Mfanyabiashara amelalamika kwenye kikao ambacho kwa bahati nzuri au mbaya sijui, mimi nilikifungua hicho kikao. Baada ya kufungua, nikawaachia hao TRA na wafanyabiashara waendelee wenyewe, kwa sababu kuna wakati mwingine ambao mimi niliwaita, tukakaa pamoja, tukazungumza, tukasikiliza kero mbalimbali, lakini kila wakati unakuta ukiitisha kikao kuna watu fulani wanafika, kuna wengine hawafiki. Kwa hiyo ukija kuitisha kingine tena unapata mambo mengine tofauti, lakini kila wakati kumekuwa na malalamiko ya wafanyabiashara juu ya watendaji wetu tofauti tofauti, idara mbalimbali, TRA yenyewe, TBS, NEMC, OSHA. Nafikiri kama mnafuatilia vizuri, pia Mheshimiwa Rais ameshalizungumzia sana, na kila wakati tumekaza kwamba kama tunataka kweli kurahisisha mazingira ya biashara lazima tubadilike, sababu hizi taasisi zetu zinakuwa kama sio uwezeshaji wa biashara bali uzuiaji na wakati mwingine hata ukwamishaji kabisa. Kwa hiyo hata mimi nilipowafungulia nimewaeleza vizuri, hakikisheni kwamba sisi kama nchi hatuwezi kuendelea kulalamika kila siku juu ya umaskini, sijui umaskini tunajitengenezea wenyewe sisi, wala Mungu hajatupa umaskini. Lakini ni taasisi hizi zikirahisisha mambo na wafanyabiashara kufanya shughuli zao kwa uaminifu na uadilifu, sababu biashara pia zina kanuni zake, kila kitu kitaenda vizuri. Tutashughulika na changamoto za kawaida, tupate watu masoko, tufanye nini, lakini sio mambo ya mtu anakwepa kodi, mtu anafanya magendo, mtu ana rushwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri kwenye mjadala huko katikati ndio hilo jambo la huyo mfanyabiashara likatokea, na kwa hiyo ni official communication kwa maana ya kwamba imetolewa kwenye forum nini rasmi. Kwa baada ya hapo mimi nimeongea na Mheshimiwa DC, nimemwita nikamuuliza, na yeye akanieleza upande wake, na basi sasa kutokea hapo ndio itabidi tuwasikilize tena wote, yaani nimemsikiliza yeye kama yeye. Itabidi sasa kwa sababu wafanyabiashara wamelalamika hadharani, ili na sisi kamati ya usalama mkoa tuwaite tuwasikilize. Hatujatangaza bado kwa sababu wao wanajipanga, viongozi wao tuliwapeleka kwenye baraza, ikaonekana viongozi wao wako safari, kwa hiyo tunasubiri watuambie ni lini wana nafasi, ndipo tutangaze na wenyewe wafike, ili kama ziko kero zingine tuzipunguze kwa njia hiyo, kwa sababu pia kuna madai kwamba yaani maeneo mbalimbali sasa ya wafanyabiashara kwamba tuna malalamiko mengi, lakini hatuna mahali pa kusemea.